To an end.
Jaji Mkuu Martha Koome ametangaza kuanzishwa kwa mahakama ya rufaa mjini Kakamega pamoja na mahakama ya madai madogo mjini Mumias, hatua inayolenga kuboresha upatikanaji wa haki na kupunguza mrundiko wa kesi katika kaunti hiyo. Akizungumza mjini Kakamega, Koome pia alisema kuwa tume ya huduma za mahakama inaendelea na uchunguzi dhidi ya majaji wanaotuhumiwa kwa ufisadi, akionya kwamba yeyote atakayepatikana na hatia basi atafunguliwa mashtaka. Kwa upande wake, mkurugenzi wa mashtaka ya umma Renson Ingonga naye ameonya wanasiasa dhidi ya kutoa matamshi ya uchochezi na kuhusika katika uundaji au uajiri wa magenge ya wahalifu, akisisitiza kuwa wote watakaokiuka sheria watachukuliwa hatua.
We are grateful that we already have a court of appeal, and this court of appeal already has a caseload of 1,000 cases that they are handling. In the spirit of devolution, Kakamega as a county, as the Court of Appeal. We will continue to work together to ensure that even the counties, the sub-counties that have no magistrates' court do get a magistrates' court.
I want to really thank the judiciary for establishing a bench for the Court of Appeal in Kakamega. It has never happened. This is the first time since independence that Kakamega County is now having a Court of Appeal, a bench. Secondly, I want to again thank the judiciary for establishing a small claims court in Mumias, which has really enhanced the services for our business people.
Ni taarifa.